Tangu majira ya saa 9 za usiku mpaka wakati huu saa 7 jua likiwa lingali utosini, Sheikh Nurdin Kishki muda huu akiwa tayari anawasili. Nyuma yangu ni baadhi ya wenyeji wetu ambao wameweza kutoka mjini kusogea hadi hapa kwa ajili ya kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Unazozisikia ni takbira za kina mama hawa ambao imekuwa nao ni sehemu ya wamekuja kupokea ugeni huu mzito kabisa, na alhamdulillah tayari Sheikh Nurdin Kishki ndio huyo anashuka akiweza kusalimiana kuamkuana na wenyeji wake kutokea hapa eneo hili la maili 6. Fahamu kwamba huku ni mkoa wa Mtwara na wilaya hii ya Masasi. Unashuhudia hapa wenyeji wakiwa wanaendelea kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Mtazamaji, jua likali, kabla tujamchoza Sheikh kwa uchache kidogo tusikilize maoni ya wenyeji wetu, kisha tumsikilize Sheikh anasemaje juu ya ugeni huu. Habibi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jitambulishe ndugu yangu, majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ustadhi Isa bin Kazumari.
Na tuambie umefika hapa kwa muda gani, kwa sababu muda mrefu tukiwasiliana.
Tuko hapa tangu saa 6 kamili kumsubiri shekhe na msafara wake kiujumla, na sisi ni baadhi tu ya waumini ambao tumewakilisha wenzetu ambao tumewaacha kule Masasi.
Taban, tuambie hisia zenu baada ya ujio wa Sheikh Nurdin Kishki amefika leo, lakini pia maandalizi yakoje katika jambo ambalo Sheikh ameliendea haswa la dawa.
Hisia zetu, tuna furaha kubwa sana kwa kutembelewa na shekhe, lakini furaha ya watu wa Masasi ni kubwa zaidi kwa sababu baadhi yao hawaamini kama shekhe atafika Masasi, wana hamu naye sana. Kwa hiyo hisia zetu sisi ni kubwa, na umati umeitika Masasi na wanamgoja shekhe kwa furaha kubwa sana. Wanamgoja shekhe kwa furaha kubwa sana.
Maandalizi mpaka sasa hivi yakoje? Tunafahamu Sheikh ana uzoefu wa kuzunguka maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania. Safari hii imekuwa zamu yenu baada ya kumwalika Sheikh, amewaitikia. Mpango mpaka sasa hivi ikoje kwa ajili ya Sheikh ya kuanza jambo lake hili la dawa ambalo haswa ndio lomleta huku Mtwara?
Shekhe tumealika sana na tumekubaliana kwa pamoja shekhe atazungumza katika misikiti ya Masasi mjini. Na ratiba shekhe mwenyewe alishaizungumza Sheikh Nurdin Kishki, na alituma kilipu na misikiti yote ambayo tumeipanga kuzungumza shekhe, tumefanya maandalizi vizuri. Lakini pale eneo la kongamano lenyewe, msikiti mkubwa wa ghorofa, maandalizi yako vizuri na harakati zinakwenda vizuri na mambo yanakwenda sawa pale.
Tumeungana na kina mama ili kumsikiliza vizuri zaidi, na tunamsubiri kwa hamu kwa kijumla, Masasi mzima pamoja na vijana na wazee, nadhani wana subira kubwa sana, japo tuliyekuja hapa ni wachache, lakini wengi wanatusubiri. Kwa hiyo tunawasubiri kwa hamu, tunasema karibuni sana.
Tuna furaha kubwa sana kumpokea shekhe wetu, kwa tunamwambia kwamba akaribie sana Masasi, Masasi ni ya kwake inshallah. Lakini pia na waumini kwa ujumla, Waislamu wote tuna furaha kubwa kubwa sana, na watu wengi tumejiandaa wingi wingi kutoka sehemu tofauti tofauti kuja kumwangalia shekhe inshallah, kuja kumsikiliza nini atakachotuambia inshallah.
Kwa sasa tumsikilize Sheikh, hisia zake zikoje baada ya kuweza kuona mapokezi, ingawaje sehemu rasmi ambayo Sheikh ndio atafika bado hatujafika, lakini ndugu zetu hawa wenyeji wetu hawa kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa Sheikh Nurdin Kishki wakasema hapana, wasimsubiri kule kabisa nyumbani, wakasema lazima tumfuate njiani. Unavyoshuhudia huku nyuma, kila mama pia amejitokeza kwa wingi kuja kumpokea Sheikh. Sheikh, tuambie baada ya wenyeji wako kuwaona wametoka huku wamesogea kukupokea, lakini kumbukumbu yako inatuambia pengine ni mara ngapi unakuja Masasi kwa ajili ya dawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika nina furaha isiyokuwa na kifani kwa mapokezi haya ambayo yakijulisha jambo yanajulisha juu ya upendo, mapenzi ya Waislamu wa Masasi kwa wageni wao na mashehe zao kwa ujumla. Masasi mimi sijawahi kufika kidawa. Mtwara mjini nishawahi kufanya dawa miaka ya nyuma, lakini Masasi mimi nilipita kuelekea Msumbiji miaka hiyo 2014 kama sikosei. Kwa hiyo ninaijua kwa kupita njiani, lakini sikuwahi kuwa na mwenyeji wala sikuwahi kupata mwaliko. Ndugu zangu hawa walionialika, akina mama na akina baba, wamekuwa sababu ya mimi kuja Masasi. Namwomba Allah awalipe kila la kheri na ajalie yote haya katika mizani ya hasanati zao wao pamoja na sisi kwa ujumla. Nimefurahi furaha isiyokuwa na kiasi wala basi. Mengi tutaambiana kwa sababu Tumechomoka Dar es Salaam saa 10 alfajiri na ilikuwa tufike mapema sana, lakini gari letu la media kidogo lilikuwa tunawaacha sana nyuma kwa muda mwingi. Kwa hiyo Allah ametukadiria kufika muda huu. Mimi nawashukuru, Allah awahifadhi na awafurahishe duniani hadi akhera.
Kwa uchache Shekhe, pengine tuambie ilikuwa ni ngumu kiasi gani kukubali wito huu ukilinganisha masafa ya kutoka Dar es Salaam hadi huko Masasi, licha kwamba tayari ushawahi kufanya dawa katika masafa marefu zaidi ya hapa, lakini kuitika wito wao ilikuwa ngumu kiasi gani? Lakini pia unawaambia nini sasa watu wa Masasi wamekualika, tayari umeitika?
Nimejaliwa kutembea nchi nyingi sana Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla, ambapo ni parefu zaidi kuliko hata hapa. Ugumu ulikuwepo moja tu, kule Dar es Salaam, jiji la gharama, kulichafuka kidogo, nadhani mlishai kuona. Sasa baada ya machafuko yale, wiki ya mbele tarehe 14 ndio ilikuwa nije. Sasa napokea simu za watu mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, rika mbalimbali, watu wenye maarifa mbalimbali, wakinizuia usiende, subiri ndo kwanza wiki za ghasia leo, alafu wiki inayofuata unaenda kule, hapana usiende. Kwa hiyo mara ya kwanza tuliakhirisha kwa sababu ya wasiwasi, na wanasema wasiwasi ndio akili. Lakini hatimaye leo Allah ametujalia kufika na mpaka tumetoa clip kama mlivyosema, na kawaida yangu huwa nikiahidi biidhnillah lazima nitimize, kwa sababu katika dini bwana hatupaswi kuwa waongo. Kwa hiyo baada ya hayo kwamba siku machache nitakayokaa hapa, naomba tuwategemee kwamba watapata chakula cha roho biidhnillahi taala.
Ama hakika hisia zangu au hisia zetu wanawake wa Mtwara ni kubwa sana kwa ujio wa Sheikh Nurdin Kishki. Ama hakika tumefarijika na tutaendelea kufarijika pale tutakapokuwa naye zaidi na kusikia maneno yake, lakini yale aliyotuandalia, ama hakika tutafarijika zaidi.
Wakati mwingine naona kama niko usingizini naota, kwa kama aliyoko mbele yangu ni Sheikh Nurdin Kishki. Wallahi sina la kusema zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mmeniona ni mimi mwenyewe original, sio feki, na miwani nimevua, ni mwenyewe au sio mwenyewe? Mashaallah.
Hawa ni baadhi ya wenyeji wetu ambao wameweza kutoka Masasi mjini hadi hapa kwa ajili ya kumpokea Sheikh Nurdin Kishki, na umeweza kusikia hisia zao juu ya ujio huu wa Sheikh Nurdin Kishki, waume kwa wake pia. Kama haitoshi, umeweza kumsikiliza pia dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, mwamba wa miambani, kile ambacho amekisema kuhusiana na ujio wake huu na vile ambavyo amewaona wenyeji wake. Asante sana Kishki TV, asante pia Khidma TV. Mimi ni Mwana Mali Mashi, endelea kuwa nasi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.